Mungu ni mwema kila wakati. Mshangilie kwa wema wake Yesu. Makofi ya juu kwa Yesu. Umwema, mwema e. Umwema, mwema e. Umwema, mwema e. Umwema, mwema e. Yesu mwema, mwema e. Umwema, mwema.
Unastahili heshima zote Yesu. Oh, twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Tunakupa heshima, ewe Mungu, ewe Mungu, tunakupa heshima, Yesu, twakupa heshima, sifa zina wewe, wewe ni Mungu unatulinda, umetukomboa dhambini, twakuabudu wewe Mungu umetukuka. Yesu, tunakupa heshima ni zako, mamlaka ni yako zote, ewe Mungu, ewe Mungu. Yesu, tunakupa heshima ewe Mungu umetukuka. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana. Mimi sina mwingine, mimi sina mwingine, kimbilio jingine, kimbilio jingine, napenda nikae na ewe Bwana wangu,
Mtakatifu, mtakatifu ni wewe Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Adhama, mamlaka na nguvu zina wewe Mungu wetu uliye hai. Tukitazama bahari tunauona utukufu wako e Bwana, namna ambavyo kwa amri yako maji yametii na kukaa mahali pamoja. Lakini tunapoangalia milima, misitu, tunatafakari namna ambavyo umeiumba nchi hii kwa namna ya kipekee sana. Lakini sisi wenyewe tunapojitafakari, tukijiangalia kwenye vioo vyetu, tunaona namna ulivyotuumba kwa ustadi mkubwa sana, kwa namna ya kipekee mno. Baba, pokea sifa hizi. Sisi ni kazi ya mikono yako. Tunakutolea dhabihu ya midomo yetu, e Bwana. Nasema Mungu anayekutolea dhabihu za kushukuru ndiye anayekutukuza. Na sisi tunakuadhimisha katika uzuri na utakatifu wako, kwa kuwa hakuna taifa lililo karibu sana na Mungu wao kama vile Mungu alivyo karibu nasi asubuhi na mchana wa leo. Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, ni wakati ambao Mungu tunaenda kusikia sauti kutoka kwako Mungu uliye hai, kupitia mtumishi wako ambaye umemwandaa, e Bwana, alipoketi barazani pako kuuliza ni nini Mungu nasema na watu wako na mkutano huu asubuhi na mchana wa leo. Bwana umempatia ujumbe mahususi kwa ajili yetu, rema, neno linalotoka moja kwa moja kwako e Bwana. Nasi tunaenda kunyamaza kimya mbele za uso wako ili kusikia mausia yako kutoka mtumishi wako. Achilia neema ya kipekee juu yake, ujasiri na nguvu ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya kufikisha ujumbe huu wetu. Na Mungu, tutakapolisikia neno hili e Bwana, tusiwe wasikiaji tu Mungu, bali tukawe watendaji, ili tukazae 1 60 1 100 kwa utukufu wa jina lake. Piga makofi kwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, anayestahili heshima, enzi na mamlaka. Hallelujah. Amen. Amen.
Amina. Wangapi hapa mnaishi katika ndoa? Karibu nusu. Na wengine tunaishi katika mahusiano ya aina mbalimbali. Tuna marafiki, tuna watendakazi wenzetu, tuna wanafunzi wenzetu. Wote tuko katika mahusiano fulani ambaye tunahusika na watu wengine. Na kama wewe unaishi katika ndoa ama una mahusiano mengine ya kirafiki, watendakazi wenzako, yani shughuli zako za kila siku, bila shaka kama unampenda yule mwenzako, awe ni mfanyakazi mwenzako, awe ni mwenzako katika ndoa, awe ni mtoto wako, awe ni mzazi wako, awe ni ndugu yako, yeyote yule unayempenda, bila shaka unapenda yule mtu awe ana furaha. Si sawa jamani? Na bila shaka utatafuta namna ya kuweza kumfurahisha. Mimi na mama mke wangu tumeishi katika ndoa ya miaka karibu 35 sasa. Tunaanza kuwa wazoefu wa namna fulani kuishi katika ndoa. Na pamoja na hayo tunafahamiana sana mambo mengi, lakini bado tunajifunza mambo mapya. Na ilichukua muda mrefu na bado ninaendelea kujifunza ni kwa jinsi gani mimi kama mumewe naweza nikamfurahisha huyu. Na yeye bila shaka anaendelea kujifunza ni namna gani yeye anavyoweza kunifurahisha mimi. Tunaweza tukadhani kitu fulani, tunafikiri kitu fulani, nikimfanyia vile atafurahi. Lakini inawezekana atafurahi ndiyo, lakini angefurahi zaidi kwa kitu kingine. Na hapo tunatofautiana kama wanadamu, kama wanaume na wanawake, lakini pia ile haiba tu ya mtu tunatofautiana ni kitu gani ambacho tunakifurahia zaidi. Mimi ninafurahia sana kupata kikombe cha kahawa asubuhi. Yaani cha kwanza tu, yani hata kabla sijanawa uso, kikombe cha kahawa. Lakini nimegundua pia kwamba ili nikipate inabidi niamke mwenyewe nikiandae. Maana yeye anafurahia sana kuvuta ule usingizi mpaka uishe. Kuna mwingine wa jinsi hiyo humu ndani? Lakini kuna siku zingine utakuta kwamba labda kwa bahati ameamka mapema, na yeye kwa sababu anajua kwamba ninafurahia cha kahawa ataniandalia, na hapo nitafurahi sana. Sasa mimi kwa sababu ninafurahia hicho, ni rahisi sana kufikiria na mwenzangu atafurahia hayo hayo. Kwa hiyo utakuta kwamba mimi nitajitahidi sana, nitamwandalia kikombe cha kahawa nampelekea, atafurahi, lakini labda kuna kitu kingine atakifurahia zaidi. Sitamfichua siri zake zote, lakini ninajua kwamba kuna mambo mengine atayafurahia zaidi. Point yangu ni kwamba ni rahisi sana kuwafanyia wengine kile ambacho unafikiri watakifurahia kwa sababu wewe ndio unakifurahia. Na hatufikiri sana kumbe yule mtu mwingine ana kitu kingine anachokifurahia pengine ambacho ni tofauti na kile unachokifurahia wewe. Lakini mara nyingine tunawatendea watu kile ambacho tunataka tutendee wenyewe na tunafikiri ndio chenyewe hicho. Sasa tukileta ile hali na mawazo hayo kwa mahusiano yetu na Mungu, somo langu la leo ni kwa jinsi gani tunamfurahisha Mungu. Mungu anafurahia kitu gani? Kitu gani kinamfurahisha Mungu? Kwa sababu sisi ni wanadamu na tuna mambo yetu ambayo tunayafurahia, ni rahisi sana kufikiria kwamba Mungu naye atafurahia mambo yale yale. Kwa hiyo tunajaribu kumtendea Mungu yale ambayo sisi tunayafurahia, lakini inawezekana Mungu ana mambo mengine anayoyafurahia yeye tofauti na yale yanayotufurahisha sisi. Tuko pamoja jamani? Kwa mfano, katika dunia hii utakuta kwamba marais na wakuu wa nchi mbalimbali wakati mwingine wanafanya maonyesho ya jeshi. Utakuta kwamba vyombo vya vita vinapita mahali fulani, jeshi linapita pale, lina saluti, na utakuta kwamba wanajeshi wanaonyesha mambo yao mbalimbali. Na mara nyingi utakuta kwamba kiongozi na viongozi wa nchi wanafurahia kuona vyombo vile, mamlaka ile, nguvu ile ikionyeshwa mbele ya watu na mbele yao, na wanaona kwamba sisi tuna nguvu. Wengi, viongozi wengi wanafurahia kama mambo kama hayo. Lakini hebu tuangalie Mungu naye. Hebu twende Zaburi 147. Sitahubiri mstari huo, lakini nataka niweke tu kama msingi. Zaburi 147 na mstari wa 10 na 11. Neno la Mungu linasema hivi: Mungu hapendezwi na nguvu za farasi, wala haridhii miguu ya watu. Bwana huwaridhia wao wamchao na kuzitarajia fadhili. Kwa maana nyingine, maonyesho ya nguvu, jeshi, weza wa kibinadamu, Mungu hafurahii. Lakini anafurahia sana wale wanamcha yeye, wanamheshimu yeye, wanamfuata yeye, wanaofanya mapenzi yake. Hapo Mungu anafurahi. Mara nyingi sisi wanadamu tunafanya mambo yetu Na sisi hasa Wakristo na walokole na wa kanisa letu tunaweza tukafanya mambo alafu tunasema ni kwa utukufu wa Mungu. Mnanielewa hapo eh? Yaani tuna jambo fulani tunaweza labda tunajenga jengo, tunajenga kanisa, tunaipamba, tunaiweka vizuri, tunanunua vyombo, tunaweka mambo yetu vizuri, na sikatai hayo, hayo yote ni mazuri, lakini alafu tunaongezea ni kwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo tunaijengea hoja kwamba tunafanya hayo mambo kwa utukufu wa Mungu. Lakini swali langu, je, Mungu anatukuzwa na mambo kama hayo au ni sisi tunayafurahia hayo mambo? Ni rahisi sana kumfanyia Mungu yale ambayo yanatufurahisha sisi, lakini Mungu ana mambo mengine yanayomfurahisha kuliko hayo ambayo tunayafanya sisi kwa uweza wetu. Mambo gani yanamfurahisha mwanadamu? Hebu chukua dakika moja, ongea na mwenzako pale mnapokaa, mwelezee ni kitu gani kinachokufurahisha zaidi wewe. Mpe tu mawazo mawili au wazo moja tu, yule mwenzako unayekaa naye pale. Kitu gani unachokifurahia zaidi? Naona wengine wanafurahi tu hata kuelezea. Kicheko kipo, maana umekumbuka kitu fulani. Sitawauliza ni mambo gani mmeyasema, lakini wengine tunafurahia tu Simba wakishinda ama Yanga wakishinda. Wengine tunafurahia labda mlo wa ubwabwa na samaki wa nazi. Wengine tunafurahia labda kupata kitenge kipya. Yaani tuna mambo yetu yanayotufurahisha. Hayo yote ni mazuri. Jamani, naomba mnielewe vizuri. Sikatai hayo. Lakini kama wanadamu tuna mambo yetu tunayofurahia. Juzi nilisoma kwenye gazeti mtandaoni, kuna jamaa mmoja anaitwa Elon Musk. Sijui kama mmesikia habari zake. Elon Musk. Yeye ndiye inasemekana ndiyo tajiri kuliko watajiri wote duniani sasa hivi. Elon Musk. Na ikatajwa namba pale, yani utajiri wake ni wa bilioni sijui ngapi dola. Nikaanza kufikiri, yani hata kama ningepewa, hata kama ni 1% tu ya utajiri wake wote yule bwana, yani ningekuwa tajiri wa kupindukia jamani. Ningewaambieni nyinyi msitoe sadaka tena, mimi nitashughulikia mambo yote kabisa. Yaani ningeweza kufanya kama ni kujenga majengo ya makanisa, kama ni kupeleka watumishi, kama ni kusomesha, kama ni kufanya, yaani ningeyafanya yote hata kwa 1% tu ya utajiri wa yule bwana. Nikaanza kufikiri, jamani, kama ningekuwa tajiri vile, ningekuwa na furaha kubwa sana. Na ni rahisi kufikiri kwamba kama tungekuwa na pesa tu, tungekuwa na furaha tele, tungekuwa na amani. Yaani hapo tusingekuwa na shida tena. Lakini Mungu ni kama akaniamsha kwenye hiyo ndoto. Ni kama aliniambia kwamba we bwana, ndoto zako ni za kwako wewe, lakini furaha haitoki kwenye mambo kama hayo. Maana kuna watajiri ambao wanasumbuka. Kuna watajiri wenye pesa nyingi na wenye mali nyingi ambao wanahangaika, sio kwa sababu hawana pesa, lakini maisha tu yenyewe ni mahangaiko. Kuna watajiri ambao wana msongo wa mawazo. Kuna watajiri wanajinyonga. Kwa hiyo inaelekea kwamba furaha haitokani na utajiri. Furaha inatokana na kitu kingine. Ni rahisi kufikiri kwamba kama ningependwa tu na watu, watu wote wanipende tu, hapo nitakuwa na furaha. Na kwa sababu ya dhana kama hizo, utakuta kwamba Tunajaribu kupendwa na watu. Mimi ninapenda watu wanipende. Kwa nini sipende hivyo? Si kitu cha kizuri watu wakinipenda kuliko watu kunichukia. Lakini kama malengo yangu itakuwa kwamba kila mahali watu wanipende, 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 ndio lengo langu, nitatoka kwenye ile lengo la Mungu. Maana lengo la Mungu mimi sio kwangu, sio kupendwa na watu. Kuna lengo lingine, kusudi lingine. Wengine wanafikiri kwamba nikijulikana tu, nikiwa tu na heshima ya kutosha, nitakuwa na furaha na nitakuwa na amani, mambo yatakuwa mazuri. Na mara nyingine tuko tayari kufanya chochote kile ili tujulikane kwa njia hiyo na kupata heshima ya watu. Nitoe mfano moja. Siku moja nilikuwa kwenye tukio fulani, sitapasema ni wapi. Lakini nilikuwa kwenye tukio fulani na tulikuwa nje. Na palikuwepo na kwaya na waimbaji binafsi walikuwa wanapokezana kuimba kwenye lile tukio. Kwaya zilikuwa zimejiandaa, wanakuja pale, wanaimba, wanapiga step zao pale. Yani wanaimba vizuri tu, watu wanashangilia. Linakuja kwaya lingine, wao wana step nyingine hata nzuri zaidi na wanacheza hata vizuri zaidi. Vigelegele vinaanza kule kwa watu, watu wanafurahia, wanashangilia. Na wengine wanakuja sasa wanatoa hela zao pale. Waimbaji binafsi nao wanajitahidi kwa kila namna na wao waonekane. Akaja mmoja sasa, tuko nje, kumbukeni hiyo. Na hapo tulipo pana vumbi, hakuna hata majani, yani ni vumbi tu. Sasa huyo jamaa ameona kwamba yani watu wako tayari hata kuchomoa hela kama kuna jambo ambalo wanakifurahia. Yeye akasema hapa, ngoja nichomoe hela za watu hapa leo. Nafikiri alikuwa anafikiri hivi. Kwa sababu yeye anapoanza kuimba, yani haikutosha tu kuimba vile na ule ujumbe wa wimbo, akaanza kucheza, hatimaye akagalagala hapo kwenye vumbi, anajichafua, anajiviringisha, yani mwishoni na zile jasho zinavyomtoka ni kama amejipaka matope kabisa. Alichokuwa anatafuta ni kufanya kitu watu wamuone, watu wamtambue, watu waone kwamba huyo kafanya jambo la maana zaidi. Wengine tukabaki tunashangaa, tukasema pole yake huyo bwana, bado ana safari ndefu katika huduma. Yaani wakati mwingine tuko tayari kufanya chochote kile ili tuonekane na watu, watu watupende, watu watushangae, tupate namna fulani ya heshima kwa sababu tunafanya vituko fulani. Mungu atusaidie sana na mambo kama hayo. Sasa tukirudisha hayo, kama sisi tunafurahia utajiri, tunafurahia kule kupendwa na watu, tunafurahia labda kujulikana na watu, wakati mwingine tunadhani kwamba Mungu naye atatufurahia tukiwa tajiri, atatufurahia tukipendwa na watu, atatufurahia tukijulikana na watu. Kwa hiyo tunadhani kwamba tunamfanya Mungu afurahi, yani Mungu anafurahia mambo kama hayo. Lakini hapo tunajidanganya, maana kuna mambo mengine ambayo Mungu anakifurahia zaidi. Na ni nini hicho ambacho kinamfurahisha Mungu? Nataka hapo tuelekee huko, tutaenda huko lakini bado kidogo. Maana Mungu anasema katika neno lake na katika Matendo ya Mitume sura ile ya 7 na mstari wa 48 na 49, Paulo, sorry, sio Paulo, mtumishi wa Mungu pale anazungumza kitu fulani, anaelezea kwa sababu watu walikuwa wanadhani kwamba wakiwa tuna jengo nzuri, wakiwa tuna hekalu nzuri, hapo ndio uwepo wa Mungu utakuwepo hapo mahali. Matendo ya Mitume sura ya 7 na mstari wa 48 na 49.
Neno la Mungu linasema hivi: ila yeye aliye juu hakai katika nyumba zilizofanywa kwa mikono, kama vile asemavyo nabii, mbingu ni kiti changu cha enzi na nchi ni paa kuweka miguu yangu. Ni nyumba gani mtakayonijengea, asema Bwana. Kwa hiyo inaelekea kwamba Mungu yeye hashawishiki na wala havutiwi na utajiri, havutiwi na pesa, havutiwi na mali. Kuna kitu kingine ambacho kinamfurahisha Mungu kuliko vitu kama hivyo. Sio majengo ya cement, sio tiles ya hapo chini, sio mambo kama hayo ambayo yanamtukuza Mungu. Kuna kitu kingine ambacho kinamtukuza Mungu zaidi na ambacho kinamfurahisha Mungu zaidi kuliko mambo haya ambayo tunayafurahia sisi. Maana Mungu anatupenda jinsi tulivyo, hatupendi kwa sababu ya kitu fulani. Kumbuka kwamba, na imeandikwa katika Warumi sura ile ya 5 na mstari wa 8. Warumi sura ya 5 na mstari wa 8. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali kwenye dhambi. Kumbuka neno la Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu alikupenda wewe na Mungu alinipenda mimi kabla ya mimi kumjua Mungu. Na Mungu aliupenda ulimwengu, na Mungu alifanya mpango wa Yesu kuja kufa msalabani kabla ya wewe hata kuzaliwa, kabla ya wewe kufanya dhambi zako, kabla ya wewe kumjua huyu Mungu. Mungu tayari alikuwa na mpango na wewe, ana kusudi na wewe, maana amekupenda tangu mwanzo. Na wewe huwezi kufanya chochote kile cha kuongeza upendo wa Mungu kwako kwa sababu ya matendo yako. Maana upendo wa Mungu uko vile vile. Yaani wewe huwezi ukafanya jambo Mungu akupende zaidi ama Mungu akuchukie zaidi. Upendo wa Mungu uko pale pale kwetu sisi wanadamu. Lakini unaweza kufanya kitu ambacho kinamfurahisha Mungu zaidi, na unaweza kufanya kitu ambacho kinamhuzunisha Mungu zaidi. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Upendo na furaha ni vitu viwili tofauti. Mimi na mama tuna watoto wawili, na sasa tuna wajukuu wawili pia. Na kuna wakati watoto walifanya mambo ambayo hatukuyapenda, yalituhuzunisha. Walikuwa na vituko vingi, lakini haikuondoa upendo wetu kwao. Wao bado ni watoto wetu. Tunaendelea kuwapenda hata pamoja wanafanya mambo ambayo yanatuhuzunisha. Wakati mwingine wanafanya mambo ambayo tunayafurahia, na upendo wetu uko pale pale kwa ajili yao. Mungu naye vivyo hivyo. Tunaweza tukamhuzunisha, ndio. Tunaweza tukamfurahisha, ndio. Lakini huwezi ukaondoa upendo wake kwako. Huwezi ukaiongeza wala huwezi ukaipunguza, iko vile vile. Mungu anatupenda. Lakini wakati mwingine tunaunganisha kule kufurahisha na upendo. Yaani tunataka Mungu atupende, kwa hiyo tunamfanyia mambo fulani tukidhani kwamba Mungu atanipenda zaidi. Hapana. Lakini kuna mambo mengine Mungu atayafurahia zaidi kuliko mengine ambayo yanamhuzunisha. Kwa hiyo Mungu yeye anatupenda na haitokani na jinsi tunavyomtendea, lakini kuna mambo ambayo tunaweza tukayafanya ambayo yanamfurahisha zaidi. Na hapo ndio nataka tuende tuangalie hayo mambo.
Tulisoma kwamba Mungu yeye hatuwezi tukamjengea nyumba akakalia mle ndani. Hatuwezi tukamtengenezea mahali kusema kwamba hapa ndipo uwepo wa Mungu utakuwepo. Maana tangu Yesu alipokuja duniani na tangu wokovu umepatikana na tangu yeye alipotengeneza njia ya kwenda moja kwa moja kwa Baba, pazia ya pale hekaluni likapasuka toka juu mpaka chini na pakawepo na njia mpaka patakatifu patakatifu, kuna utaratibu mwingine. Mungu yeye hakai kwenye hekalu la sementi, hakai kwenye jengo. Mungu anakaa kwenye hekalu lingine ambalo Paulo anafundisha, anasema katika Wakorinto wa kwanza sura ile ya 3 na mstari wa 16, anasema hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu ambalo ndilo nyinyi. Mungu yeye anafurahia sisi tukitunza hekalu lake, yani miili yetu sisi wenyewe. Mungu anahuzunishwa tusipojali hekalu lake sisi wenyewe. Wakati mwingine tunaweza tukalitumia hekalu lake Mungu, yani wewe na mimi, kwa njia isiyofaa, inamhuzunisha Mungu. Na wakati mwingine tunatumia hekalu lake sisi wenyewe kwa njia inayomfurahisha Mungu. Pendo lake liko pale pale, lakini anaweza akafurahia kitu kimoja na akahuzunishwa na kitu kingine. Maana wewe na mimi tu hekalu lake. Katika kutafuta kupendwa na watu na kupata kibali cha watu, utakuta kama nilivyosema, wakati mwingine tuko tayari kufanya chochote kile, watu watupende, watu watupe kibali chao, watu watuheshimu. Lakini Mungu yeye hashawishiki na kuvutiwa na jinsi tunavyosifiwa na watu wengine. Paulo anaandika katika Wagalatia sura ile ya kwanza na mstari wa 10, Wagalatia 1:10, anasema hivi: maana sasa je, ni wanadamu ninayowashawishi au Mungu? Au nataka kuwapendeza wanadamu? Kama ningekuwa hata sasa nawapendeza wanadamu, singekuwa mtumwa wa Kristo. Paulo anaiweka wazi, anasema kama nia yangu katika kumtumikia Mungu ni kutafuta kule kupendwa na watu, nimeshatoka kwenye line, nimeshatoka kwenye lile kusudi la Mungu. Maisha yetu, huduma yetu, maisha yetu kwa ujumla, tunatakiwa tukuze Mungu na yeye apende yale tunayoyafanya. Tusitafute kwanza na watu, maana tukiweka watu kwanza utakuta kwamba tutaanza kufanya mambo ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu, na tutaanza kupeleka hekalu la Mungu katika mambo ambayo hayampendezi Mungu, Mungu hayafurahii, na tutakuwa tunatoka nje na kusudi la Mungu ya maisha yetu. Siku hizi kuna makanisa na kuna wahubiri, kuna manabii na kuna mitume na kuna kila aina ya huduma ambazo zinaibuka hapa na pale. Na ukianza kufuatilia kwa wengi, utakuta kwamba wanaanza kuhubiri na wanaanza kuona ujumbe ambao inapendeza masikioni mwa watu. Yaani watu wanafurahia. Na utakuta kwamba akija labda hapa Tanga mhubiri maarufu ambaye anajulikana, anasifiwa na watu, na wengi wetu tutaenda kumsikiliza. Na ni kwa nini tunaenda kumsikiliza?
Tunasikiliza kwa sababu ule ujumbe ni kama tunaipenda, yani inasikika vizuri katika masikio yetu. Ujumbe mwingi siku hizi utakuta kwamba ni ujumbe ya mafanikio, ya baraka na mambo kama hayo. Na ni nani asiyependa kufanikiwa jamani? Ni nani asiyependa kubarikiwa? Sisi sote tunapenda. Lakini ukiweka mkazo sana katika mahubiri kama hayo na mafundisho kama hayo, unaanza kuwapotosha watu kwenye ule ukweli. Ndiyo Biblia inazungumza habari za baraka. Biblia haikatai mafanikio, lakini Biblia pia inazungumza sana kuhusu kuteswa kwa ajili ya Kristo. Na mimi nikiweka matangazo hapa Tanga, njoni mnisikilize, ujumbe wangu ni kuteswa kwa ajili ya Kristo, njoni mpate mateso yenu. Mtakuja jamani? Lakini ukiweka matangazo, njoo pokea muujiza wako, wote tunaenda hapo. Si tunataka muujiza? Lakini Biblia na Yesu mwenyewe yuko wazi kabisa, anasema kama vile mimi nilivyoteswa na nyinyi mtateswa. Na ukianza kufuatilia ujumbe wa neno la Mungu utakuta kwamba Biblia inazungumza zaidi kuhusu mateso kuliko kuhusu baraka. Lakini ni ujumbe ambao ni mgumu, ni ujumbe ambao havutii, ni ujumbe ambao hatupendi kuusikiliza, maana unaumiza kwa namna fulani. Lakini tukihubiri habari ya mafanikio na baraka, na utakuja utapata muujiza wako, utapokea gari, utapandishwa cheo, utatoboa, utatokea sijui wapi na huko. Yaani hapo wote tunamiminika, maana tunapenda ujumbe kama huo. Na sisi wahubiri nasi ni wanadamu jamani. Maana si tunapohubiri tunapenda pale watu wanaposhangilia, watu wanaposema amina, akina mama wanapopiga vigelegele, tunajisikia vizuri wahubiri. Kwa hiyo tutatafuta ujumbe ambao unawapendeza watu. Lakini neno la Mungu linazungumzia pia na mambo mengine. Paulo aligundua haya mambo. Na Paulo anasema katika Wakorinto wa kwanza sura ile ya kwanza na mstari wa 18. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni puuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Mara nyingi hatupendi kuhubiri ujumbe ambao ni upuuzi. Lakini msalaba ni upuuzi. Msalaba ndio ni ushindi kwetu, lakini pia ni mateso. Na wengi wetu siku hizi wahubiri tunatoka huko tunahubiri mambo mengine. Paulo alisema, anaendelea kusema kwamba mimi tangu kuja kwangu hapa sikuhubiri injili nyingine, bali Kristo aliyekufa msalabani na kufufuka siku ya tatu. Utakuta hata kwenye makanisa yetu, chungulia hata kanisa letu la hapa Tanga, wapi unaona msalaba siku hizi? Tunaanza kuondoa msalaba polepole, sio labda makusudi, lakini injili ya msalaba ni kama inafifia fifia kwa namna fulani. Tunalenga mahubiri yetu kwenye mambo mengine. Zamani zile kila kanisa la Kipentekoste ukiingia utakuta msalaba mkubwa hapa mbele wa kutukumbusha kwamba sisi sio kitu pasipo msalaba. Hakuna wokovu pasipo msalaba. Wewe na mimi tumepatikana kwa sababu ya msalaba. Sisi tusingekuwa tulivyo kama sio msalaba. Kwa watu wa nje hawawezi kuelewa, ni upuuzi. Lakini kwetu na mimi, kwetu wewe na mimi, ni njia ya wokovu. Tumegundua kazi ya msalaba.
Tusije kamwe tukatoka katika line ile kutafuta kupendwa na watu na Mungu akachukia yale ambayo tunayafanya. Sisi lengo letu kama Wakristo wa leo, tumpendeze Mungu. Mungu afurahie yale tunayoyafanya. Mimi kama mhubiri, Mungu afurahie mahubiri yangu. Pamoja kwamba nitashukuru kama na watu wanaosikiliza wanafurahi, lakini zaidi ya yote Mungu afurahie na yeye atukuzwe kwa yale mahubiri. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo kama si utajiri ambaye inamfurahisha Mungu, na kama sio kule kupendezwa na kuheshimiwa na watu inamtukuza Mungu au inamfurahisha Mungu, na kama kule sio kujulikana na watu na kuheshimiwa na watu, basi ni kitu gani ambacho kinamfurahisha Mungu? Ni kitu gani ambacho mbingu inafurahia na Mungu anafurahia? Na yani ni jambo gani ambalo ni kiini cha furaha ya Mungu? Mungu anaweza akafurahia mambo mengi tunapomcha Mungu, tunapofuata mapenzi yake, tunapofanya huduma kwa njia mbalimbali. Kuna mengi ambayo Mungu anafurahia, lakini nataka nilete mambo mawili ambayo inaonekana hayo ndiyo Mungu anayafurahia zaidi kuliko mambo mengine. Naona hapa noti zangu zimenichanganya kidogo, ngoja nitafute hapo nilipokuwa. Hebu tuende Zaburi 51. Zaburi 51. Hiyo Zaburi Daudi aliandika, alitunga wakati ambapo ameanguka kwenye dhambi ya zinaa. Amefanya zinaa na mke wa watu. Hatimaye akili zimemrudia. Ameona uchungu, anaona majuto, na sasa anakuja mbele za Mungu na anaandika hiyo Zaburi akiwa na hali hiyo, na tutasoma mistari miwili. Zaburi 51 mstari wa 16 na wa 17. Maana hupendezwi na dhabihu, au ningetoa. Wewe huridhii sadaka ya kuteketezwa. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, e Mungu hutaudharau. Daudi anatambua kwamba ndiyo, nina dhahabu, nina pesa, nina mali, nina uwezo, ningeweza kumtolea Mungu vitu vingi. Lakini Daudi amegundua kwamba vitu hivyo, pamoja kwamba ni vizuri kumtolea Mungu, lakini sicho ambacho Mungu anakihitaji zaidi. Maana unaweza kusoma katika maandiko, mali yote ni ya Mungu, dhahabu na fedha na kila kitu ni ya Mungu. Mungu hahitaji kitu kutoka kwetu. Tunapomtolea Mungu, tunatoa kwa ajili ya kuweza kufanya huduma kwa njia mbalimbali. Lakini Mungu ana kila kitu anachokihitaji. Lakini kama kanisa tunahitaji uwezo wa kipesa ya kuweza kufanya kazi. Maana huwezi ukasema mimi ni mtumishi wa Mungu, kwa hiyo silipi nauli. Lazima utalipa, hizo pesa lazima zitoke mahali fulani. Kwa hiyo tumejiwekea utaratibu kama kanisa, tunatoa kwa ajili ya kuweza kufanya huduma, kupeleka injili huko na kule, na kufanya kazi ambayo Mungu ametuitia tuifanye. Tunamtolea Mungu ndiyo, lakini sio kwa sababu Mungu anahitaji kitu fulani. Tunatoa ili huduma iweze kuwafikia watu kwa njia mbalimbali. Daudi aligundua kwamba ndio naweza nikatoa Lakini kuna kitu kingine ambacho Mungu anakihitaji zaidi hata kuliko pesa zangu. Ndipo anaposema kwamba dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. E Mungu, hutaudharau. Mungu zaidi ya yote anachofurahishwa nacho ni wakati sisi tunapotoa mioyo yetu kwake. Moyo uliovunjika, moyo uliopondeka, moyo usiokuwa na kiburi, moyo usiotafuta chake, moyo ambaye iko wazi, moyo ambaye iko kweli, moyo ambaye inasema Mungu, mimi hapa, nitumie mimi. Mungu, mimi siwezi, lakini wewe unaweza. Mungu, niko hapa. Moyo ambaye inajua kwamba huwezi kufanya kitu kwa uweza wako wenyewe, lakini una uhitaji wa Mungu, una uhitaji wa Roho Mtakatifu katika maisha yako. Hapo Mungu anafurahi. Hapo Mungu anaona kwamba sisi tunampenda kweli, maana tunatoa yaliyomo ndani, tunatoa moyo wetu kwake na kuonyesha Mungu, Mungu, mimi siwezi bila wewe. Mungu, wewe tu ndiye unaweza. Mungu, ninakuhitaji wewe. Mungu, mimi ni mwenye dhambi, ninakuhitaji, nisafishe, nisamehe. Hayo ndiyo Daudi anayaomba katika ile Zaburi 51, na amegundua kwamba hata nikimletea dhahabu, hata nikimletea sadaka ya kuteketeza, haitampendeza Mungu, maana Mungu kuna kitu kingine anachohitaji, anahitaji moyo uliovunjika mbele yake. Na tunapokuja mbele za Mungu kwa sura hiyo, kwa namna hiyo, Mungu anafurahi. Maana hapo anaona kwamba kumbe huyo jamaa ameanza kuelewa. Maana huwezi ukamhonga Mungu, huwezi ukamfanyia Mungu kitu fulani akuone zaidi kuliko anavyokuona. Huwezi ukamfanyia Mungu kitu akupende zaidi kuliko anavyokupenda, lakini unaweza kumfanya Mungu afurahie maisha yako. Na hapo ni wakati tunapomtolea Mungu dhabihu ya moyo uliopondeka, moyo uliovunjika, moyo ya unyenyekevu ya kwenda mbele za Mungu katika uhitaji. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo kumfurahisha Mungu ni swala la moyo, sio swala la matendo tu, ni swala la moyo, ni swala la kusudi letu, ni swala ya mtazamo, jinsi tunavyojiona sisi wenyewe na tunavyomuona Mungu. Yesu pia anagusia haya mambo na anaunganisha moyo na mali. Ukienda katika Mathayo ile sura ya 6 na mstari ule wa 19 na kuendelea. Mathayo 6:19 hadi 21. Yesu anafundisha, anasema hivi: msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Kwa hiyo Yesu anaunganisha mali yetu, pesa yetu, utajiri wetu, chochote kile tulicho nacho, anaunganisha na moyo. Moyo umeuweka wapi? Moyo je, umeelekeza kwenye zile mali, ama moyo umeelekeza kwa Mungu? Maana mahali ambapo moyo, yani pale ambapo unaweka mkazo, kile ambacho kinapata kipaumbele katika maisha yako ndicho inaonyesha ni wapi umewekeza moyo wako. Na Mungu kamwe hataki kitu kingine isipokuwa mioyo yetu. Yaani moyo wetu uwe kwa Mungu.
Moyo wetu usiwe katika mambo mengine. Ndiyo, haya mambo mengine ni muhimu. Wote tunahitaji pesa. Wote tunahitaji kutafuta namna ya kuweza kuishi. Wote tunahitaji kusomesha watoto wetu na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Lakini ni tofauti kama tumewekeza moyo wetu pale ama kama tumewekeza moyo wetu katika mambo mengine. Unajua, unaweza ukamiliki mali ama ukamilikiwa na mali. Mnapata hiyo tofauti? Kama Wakristo tunaweza tukamiliki mali. Nina pesa, nina magari, nina majengo, nina uwezo wa aina mbali, namiliki. Lakini mtu pia anaweza akamilikiwa na ile mali. Yaani inaanza kumtawala, inaanza kumuongoza, inaanza kumshawishi kwa njia mbalimbali. Hamiliki bali anamilikiwa. Hapo utakuta kwamba anayemilikiwa na mali na vitu vingine, basi ameweka moyo wake pale. Lakini kama umeweka moyo wako kwa Mungu, moyo umeitoa kama dhabihu kwa Mungu, basi unamilikiwa na Mungu na unamiliki mali. Lakini moyo uko mahali pengine, na hiyo ni tofauti kubwa. Mungu yeye anafurahi tunapoweka moyo wetu kwake. Tunapompa moyo uliopondeka, yeye atutawale, yeye atumiliki, na sisi tumiliki na hivyo vitu vingine, tusimilikiwe navyo. Mungu atusaidie sana. Kuna kitu kingine tena ambacho Mungu anakifurahia sana, na inaonekana kwamba hicho ndicho kinamfanya Mungu afurahi hata zaidi, mpaka mbingu zote, mbingu yote inafurahi na malaika wanacheza na wanaimba. Kuna kitu fulani ambacho kinafurahisha mbingu zaidi hata kuliko kitu kingine. Twende Luka. Luka ile sura ya 15. Namshukuru Mungu mpaka sasa sijaanza kukohoa. Pengine ni maombi yako. Luka sura ya 15 mstari ule wa 4 na kuendelea. Ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mojawapo, asiyewaacha wale 99 nyikani, aenda akamtafute yule aliyepotea hata amwone? Naye kisha kumwona humweka mabegani pake akifurahi. Na afikapo nyumbani kwake huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea. Nawaambia, vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Ukiendelea kusoma katika Luka 15 utakuta sura nzima ya Luka 15 inaelezea kisa ya mambo yaliyopotea na yakapatikana. Kuna huyu kondoo amepotea akapatikana. Kuna sarafu iliyopotea ikapatikana, na kuna mwana aliyepotea akapatikana. Mambo matatu yanaelezewa katika ile sura ya Luka sura ya 15: kondoo aliyepotea, sarafu iliyopotea na mwana mpotevu. Na yote yana lengo moja. Kuna watu wanaopotea, wanapotea dhambini. Lakini anapopatikana yule aliyepotea dhambini na kurejeshwa kwa Mungu, kuna furaha isiyopimika. Huwezi kusoma popote kwamba mbingu zinafurahi kiasi hicho kama wakati mwenye dhambi anapopatikana na kurejeshwa kwa Mungu. Bwana pewe sifa sana. Inaelekea kwamba kama tunataka kumfurahisha Mungu, mbingu zicheze, malaika washangilie, vigelegele vipigwe mbinguni kule. Hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kikafungulia furaha kama ile isipokuwa wakati tunawatafuta waliopotea na kuwarejesha kwa Mungu. Bwana pewe sifa sana. Wanapopatikana wale ambao wamepotea kule kwenye dhambi, maisha imewapeleka mbali na Mungu, lakini wewe na mimi kwa uwezo wa Mungu na Roho Mtakatifu tunapoenda na kuwapata tena na kuwarejesha kwa Mungu, Mungu anafurahi kuliko kitu kingine. Ndiyo, anafurahi wewe unapofanya mambo mazuri mengine, si kwamba anachukia. Mungu anafurahi unapompenda mke wako. Mungu anafurahi unapowatunza watoto wako. Mungu anafurahi unapotenda matendo mema. Mungu anafurahi unapowalisha wenye njaa. Mungu anafurahi unapowavika uchi. Mungu anafurahi unapowatembelea waliofungwa na kadhalika na kadhalika. Lakini Mungu anafurahi zaidi tunapowapata waliopotea na kuwaleta tena kwa Yesu. Bwana pewe sifa sana. Mbingu zinafurahi, mbingu zinashangilia, malaika wanaruka, vigelegele vinapigwa. Yaani Mungu anafurahi, maana kusudi lote la Yesu kuja duniani ilikuwa kutafuta kile kilichopotea na kukiokoa. Maana anasema hivyo katika Luka ile ya 19 sura ya mstari wa 10, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Wewe na mimi tunapowaendea wale waliopotea na kuwarejesha kwa Mungu, tunatimiza lile kusudi la Yesu kuja duniani. Yesu atakuwa hajateseka bure. Yesu atakuwa hajafa bure, maana amepatikana yule aliyemfia, amepatikana yule aliyepotea kule. Tunawaendea, tunawarejesha na mbingu zinafurahi. Bwana apewe sifa sana. Hakuna kitu kingine kinachoachilia furaha za mbinguni kama wakati ule ambapo tunawapata wale waliopotea katika dhambi. Kwa hiyo nina pointi mbili. Pointi ya kwanza, kinachomfurahisha Mungu zaidi ni sisi tunapotoa mioyo yetu, mioyo iliyopondeka, mioyo iliyovunjika, mioyo ambayo haina kiburi, tunaileta mbele ya Mungu, mbele za Mungu. Tunamwambia Mungu, nichukue jinsi nilivyo, nisamehe, nitumie, niwezeshe Mungu niweze kufanya kazi yako, iwe ni kwa utukufu wako na sio kwa utukufu wangu. Point ya pili, Mungu anafurahi zaidi tunapowatafuta wale waliopotea. Kama wanadamu tunatafuta namna ya kuweza kuwafurahisha wenzetu. Mimi kama mume ninatafuta namna ya kuweza kumfurahisha mke wangu. Yeye mke wangu anatafuta namna ya kuweza kunifurahisha mimi. Kuna mambo mengine nafurahia na kuna mambo mengine nafurahia zaidi. Katika mahusiano yetu na Mungu, tuwe na mawazo hayo pia, ni kwa jinsi gani naweza nikamfurahisha Mungu? Mungu anapendezwa na nini? Mungu anafurahia kitu gani? Tusijidanganye na kufikiri kwamba yale ambayo ninayafurahia mimi ndiyo anayafurahia Mungu. Ndiyo kwa namna moja, lakini anafurahia zaidi tunapotoa mioyo yetu kwake na tunapowatafuta waliopotea katika dhambi na kuwarejesha kwa Mungu. Ujumbe wangu simple, rahisi, ni huo leo. Je, unataka kumfurahisha Mungu?
Mungu anafurahia kiasi gani, au Mungu anafurahi kiasi gani anapokuangalia wewe? Mungu of course anakufurahia kwa sababu anakupenda na amekupa neema ya kupata kumjua. Lakini je, inapokuja hatua nyingine anafurahi? Yaani mpaka mbingu zinacheka. Je, ingekuwaje kama sisi kama kanisa la FPCT hapa Tanga mjini, kama tungeanza kuwa na mawazo haya, jamani, tumfurahishe Mungu kabla haijafika Desemba 31, vicheko visikike mbinguni, vigelegele visikike mbinguni, malaika wacheze na Mungu ashangilie, apige makofi, afurahi, kwa sababu sisi watoto wake tumemfurahisha. Na tumemfurahisha kwa sababu tumempa mioyo yetu katika ukweli, na tunawatafuta waliopotea katika dhambi. Mungu atubariki sana kwa ujumbe huo. Amina.